Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Ah, za tangu jana.
Mama, ni kwema na nadhani nimekupigia simu nikakwambia mimi naja.
Ah.
Mama, ujio wangu hapa hata sina maneno mengi. Mimi mama, umenisumbua siku nyingi sana. Bujra oa, Bujra umri waenda, Bujra nataka wajukuu, Bujra sijui nini.
Sana.
Kwa hiyo mama, nimelitafakari. Mimi nimepata mke mwingine wa kuoa, sio huyu ambaye wamjua wewe.
Aha.
Kuna binti ambaye mashallah tumependana mama, na nimeona ni muoe. Tuna kiasi cha kama wiki tu hivi tokea tumejuana. Kwa hiyo nitamleta kwako nimtambulishe, na mimi mama nakuhakikishia huyu naoa. Huyu naoa mimi mama.
Huyu mwingine mvipi mambo yake?
Ah, mama huyu achana naye, achana naye. Najua tumkaa muda mrefu, umemzoea yeye, lakini huyu mwingine akija mama, mimi nina imani utampenda hata kuliko huyu. Huyu mimi alinitoka sana, siko naye mama. Hayuko katika moyo wangu kabisa kabisa kabisa.
Atakuwa na nini huyo na huyu hana nini?
Ah, mama achana na hayo maneno. Mimi wewe jua tu kwamba nakuletea mkaza mwana mwingine na utampenda mama. Kwa hiyo ilikuwa ni hayo tu, mimi mama nataka kuondoka.
Halijanifurahisha hilo kabisa.
Mama, yani mimi ndo yani mimi kusafiri miaka 2 kwenda Saudia. Mama, mimi ninakosa nini mwanao msikia?
Namsikia
Mama juzi waumwa. Mwanao alishindwa kuja kukusalimia, mimi niko mimi tu na wewe hapa.
sana.
Utakachokula mimi na minala. Umeshinda njaa na kupikia mama yangu. Mimi ninakosa nini mimi? Miaka 2 yote kule. Hiyo nidanganya, tukija nyumbani nitakuoa, mimi nitakuoa. Kwa hivyo yote mambo ya uongo. Aliniambia tuanzishe mradi, nichukue pikipiki la loni mimi. Nimechukua mpaka saa hizi bado nadaiwa. Kwa sababu gani nafanya? Sababu najua nitaolewa ni mume wangu inshallah. Mimi leo nimekuwa sina maana mimi. Amepatikana mwingine mama.
Nyamaza yatakwisha. Wasikia?
Mama lakini sasa kwani yuanza yeye kuachwa hii dunia?
Sasa nini? Sasa sikiza. Nisikize mimi. Nataka unisikize na haya ninayokuambia ya kuingia vizuri sana. Hakuna mke zaidi ya mke. Hili nakuambia. Hakuna mke zaidi ya mke. Wayaona haya machozi haya. Haya machozi yatakuhukumu haya. Radhi ya mke yashika baba. Radhi sio ya mama peke yake, ya mke pia yashika. Huyu msichana ameteseka hapa kwa sababu yako. Leo mpata mwingine wiki mbili tu wataka kumuoa. Siko radhi naye huyo, sina haja naye. Na kama mke ni huyo baba, haya huko huko asiletwe hapa.
Basi makosa gani? Makosa gani mama?
Huna kosa lolote, asiletwe nyumba hii. Huyo ni mke wako wewe na wewe. Simtaki mimi. Mimi haja yangu ni huyu. Kama hutomuoa Nasra, basi mimi na wewe tummalizana. Sikuelewi, sikuelewi kabisa, sikuelewi. Tabia gani wewe?
Sawa.
Hapa una dada zako, dada zako wakifanywa kama hivyo wewe utasikia raha? Akae na mme miaka 3, alafu uje uchukue mke wa wiki moja tu muoe. Wamjua vizuri huyo mke? Sasa mke ni huyu ninayemjua na miaka 3 naye hapa, na huyu ndio utakayemuoa. Na kama hutaki huyu, hutaki pia mimi.
Basi mama usifike huko. Haya, sawa.
Niambie uamuzi wako hapa hapa.
Mama, mimi nimekusikia, haina tatizo, basi ni hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo na ndoa. Ndoa itapita. Kesho natuma wajomba zako umuoe huyu msichana. Usiniletee, nilikwambia uoe, nilikwambia uoe yoyote. Namtaka huyu mimi. Usiniletee mimi mwanamke, najua vile ambavyo mwanamke akiachwa yuwasikia. We, usinichezee hapa. Nyamaza mama. Nyamaza mwanangu. Nyamaza, nyamaza. Huyu namuona kama mwanangu mimi.
Sawa, na Nasra nisamehe basi, nisamehe na.
Hebu msamee mwenzako. Enuka mama.
Msamehe mwenzako. Huyu shetani tu. Huyu shetani.
Ah, pole. Sawa, Aisha, nisamehe. Nisamehe, sawa.
Haya,